Wewe ongea.
Ya, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Uhali gani? Pole na uchovu wa kazi na ujenzi wa taifa. Sasa leo mezani tumekuja na story ambao inawahusu wasanii wa Bongo Flava, wasanii ambao washai kuwa katika familia moja kwa takribani miaka miwili ama mitatu, lakini baadaye wakatengana na mambo yakawa si mambo tena.
Wewe ongea.
Hapa anaongelea Rayvanny all the way from WCB pamoja na Next Level. Pia anamwongelea Harmonize Konde Boy all the way from Konde Gang and Konde Music Worldwide. Wawili hawa wameingia kwenye skendo ambayo imehusisha mtafaruku kati yao. Haya yote yanatoka wapi?
Wewe ongea.
Ukisikiza nyimbo ya mwanalege mmoja aliimba No Woman No Cry. Labda anaweza kukupa kidogo No Woman No Cry. Hiyo ni mistari ambayo ipo inapatikana kwenye nyimbo fulani hivi ya lege. Inawezekana wanawake ndio wakawa wamesababisha haya yote yanatokea kwa wasanii hao wakubwa ambao ni kioo cha jamii, pia ni nembo ya Tanzania.
Wewe ongea.
Of course wamekuwa wakipresent ama wakiwakilisha vizuri sana Tanzania katika viunga vya nchi za jirani ama nchi mbalimbali duniani. Utakuwa shahidi, Rayvanny ni msanii mkubwa, amefanya kolabo nyingi sana na watu nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo pia amehusika kwenye kolabo ama amefanya kolabo na wasanii wengine kutoka Marekani.
Wewe ongea.
Pia Harmonize sio mnyonge, mbali na Rayvanny kuwa na tuzo ya BET ambayo alipata miaka kidogo imepita nyuma, lakini hiyo inamtambulisha kwamba yeye ni msanii wa aina gani. Kwa in short ni kwamba sio msanii wa kitoto, ni msanii ambaye ni mkubwa ama lenki yake ipo juu kidogo. Sasa swala linakuja kufuatia sakata hili la wawili hao kuingia kwenye mzozo ambao chanzo chake umehusisha mapenzi. Everybody knows Harmonize alikuwa kwenye penzi zito na bibie Kajala, ambapo ilipelekea mpaka kacholana tattoo na vitu kama hivyo. Na miezi miwili iliyopita Rayvanny alihusika kwenye skendo ambayo ilimhusisha yeye pamoja na Paula binti yake na Kajala. Yaliongeleka mengi na ambapo Harmonize huenda ndipo bifu ilipoanzia. Harmonize alionekana kutokupendezwa sana na kitendo cha Rayvanny kutoka ama kuvujisha video ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa yeye na Paula Kajala. Ikapelekea yakaongeleka mengi sana, na yeye alisimamia hilo kama baba mlezi wa mtoto huyo kufuatia yuko kwenye mahusiano na mama mtu. Mpaka ikafikia akaenda polisi na staffs kama hizo. Yaliongeleka mengi sana huku Rayvanny akionekana kuwa mnyonge. Sasa baada ya muda kidogo kupita, as I told you, imepita miezi miwili sasa, wawili hao wameingia tena kwenye sakata hili. Hii ni baada ya kubwagana kati ya Paula Kajala pamoja na
Kaa huku chumbani nishakwambia.
Harmonize, yakaanza kuibuka mengi, ambapo jana tulishuhudia conversation zilizo trend ama zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Harmonize akiwa anamtongoza binti yake na Kajala, namuongelea Paula Kajala, ambacho si picha nzuri ukizingatia alikuwa anatoka na mama mtu akawa anamtaka na binti mtu. Aliyesambaza picha hizo ama chati hizo ni Harmonize, I mean ni Rayvanny, kitu ambacho sasa kimeibua sintofahamu kubwa kati yao wawili, ambapo walipelekea kuachia song. Tumeona Harmonize aliachia nyimbo yake jana, nyimbo ambayo ukisikiliza mashairi yake ndani anaonyesha ni kama ana regret kwa kile alichokifanya, lakini anachoumia zaidi ni kitendo cha Rayvanny kusambaza utupu ama kusambaza video hizo za Harmonize.
Wewe ongea.
Rayvanny pia akaachia singo yake ambayo amesema ama kwenye nyimbo yake humo maudhui yake ni kama inamuelezea kwamba Harmonize anatakiwa kuomba msamaha kwa kila alichokifanya, kwamba nikakosea, ukizingatia utamaduni wa Tanzania hauruhusu hivyo, anatakiwa kuomba msamaha, aache habari za kujitetea na stuffs kama hizo, ila aombe tu msamaha, awe muungwana.
Wewe ongea.
Lakini hajaishia hapo. Leo zimevujishwa picha ama video zikimuonyesha Harmonize.
Mbona uongei?
What a music, na kuelekea Bongo Flava kidogo inakuwa inachanganya. Video hizo zimemuonyesha Harmonize ni kioo cha jamii as you know, lakini vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana kidogo si maadili sana. Ungeviona hapa, lakini kimaadili haviruhusiwi kuonekana, sababu ni video za faragha, I mean ni video zikimuonyesha za utupu, kwa kidogo si busara kuziona ama kuonyesha, lakini ni video hizo zimevuja, ama I mean zimevujishwa, kitu ambacho si utamaduni wa Kitanzania, lakini Watanzania tumekuwa watu wa kuentertain sana aina hiyo ya usukumaji muziki. Yani muziki umekuwa unategemea sana na skendo.
Mbona uongei?
Skendo zimekuwa zikibeba sana mziki, watu wameacha kufanya mziki mzuri, wamekuwa wakitumia sana skendo kama kuwa boost. Yameongeleka mengi sana, tumeona ama tumeshuhudia team Konde wakisema ya kwao ama wakija na utetezi wao. Pia tumeshuhudia team WCB wakiongea yao. Amesikika mfano Baba Levo kasikika na kaahidi kuachia ngoma leo usiku, na wasanii wengi. Imekuwa kama kamchezo fulani hivi, kila mtu amekuwa akiongea neno lake tofauti tofauti kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea, ambalo linahusisha Rayvanny na Harmonize. Sasa yote 9 10, nini serikali ama tamko lake kuhusiana na hii kitu, nini hatua zinachukuliwa? Kwa kuangalia hili swala kidogo halijakaa kimaadili, as I told you. Mziki umeachwa kufanywa mziki mzuri, mziki mwingi sasa hivi umekuwa ukitegemea trending ama ukitegemea matukio. Watu wanapiga matukio ili waweze kuuza. Sasa serikali ina kauli gani kuhusiana na sakata hili? Serikali inatakiwa kutoa neno lolote, ikiwezekana kukemea aina hii ya ufanyaji wa muziki, sababu mitandao ya kijamii sasa inatembelewa na watu wa rika tofauti tofauti. Ukiangalia hao ni vioo vya jamii, Harmonize ni kioo cha jamii, Rayvanny ni kioo cha jamii. Hivyo kuna watu wengi ama kuna wadogo zetu wengi wanakuwa wanaangalia what they learn from there, wanajifunza nini kutokana na kile ambacho wanakuwa wakikiona kupitia kwa wanamuziki hawa wakubwa ambao tumeshuhudia wasanii hao wakialikwa na viongozi wakubwa wa serikali wakiwa pamoja ama wakikaa pamoja. Kitu hicho kinakuwa kina inspire sana vijana. Pia tulishuhudia wasanii wengi especially hao tajwa wawili walikuwa kwenye msafara wa rais ama aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli katika kampeni zake. Sasa you can see jinsi gani watu hao wamekuwa wakigusa jamii moja kwa moja. Sasa yanapokuwa yanatokea ama vinatokea vitu kama hivi, kidogo sio vya kuvintertain, sababu vinakuwa vinaharibu jamii kwa ujumla. Kinachotakiwa wasanii wafanye mziki mzuri, wauze mziki na kidogo skendo zipungue. Of course industry ama soko linaweza likawa nataka skendo kama hivyo, lakini kidogo zipunguze ama ziwe zile za kutunza heshima zaidi na utu kuliko kuthamini kwanza pesa mbele na vitu kama hivyo. Sasa serikali kupitia wizara yenye dhamana, inamaanisha Wizara ya Sanaa na Michezo, I mean burudani na michezo, pia kupitia wasimamizi ama walezi wa sanaa Tanzania, panaongelea BASATA, nini neno lao? Hatuongelei kwamba wafunge ama wafungie wasanii hao, lakini onyo linatakiwa kutolewa kwa wasanii hao ili siku nyingine yasijirudie mambo kama haya, ama watu au wasanii hao wasi entertain sana vitu kama hivi, sababu vinakuwa vinashusha utu. Pia kama mwanamuziki kimataifa zaidi, sometimes unaharibu status yako ile. Kwa Wasanii wana kitu cha kujifunza na mashabiki pia wana kitu cha kujifunza vile vile, ili tuweze kuendeleza sanaa yetu hii ikafika mbali na ikawa yenye heshima, ili tuache sababu ukikumbuka miaka ya nyuma au ukiwasikiliza watu wa nyuma wanakwambia zamani wazazi walikuwa hawaruhusu watoto wao kuingia kwenye sanaa ama kuingia kwenye usanii, sababu walijua sanaa ni uhuni na vitu kama hivyo.
Sawa
Lakini kuna watu ambao wamejitahidi kuheshimisha mziki na kufanya sasa watu waweze kuelewa wanamuziki kwamba ama mziki na sanaa kwa ujumla ni kitu ambacho ni kazi kama kazi nyingine, ni fani kama fani nyingine, na inatakiwa kuzingatiwa pia.
Hamna. Sawa nitakwambia.
Sasa kwa hichi kinachoendelea sasa, ni rahisi mzazi kumdiscourage ama kumzuia mtoto kuingia kwenye sanaa hii, maana inakuwa kama inakiuka maadili vile, ama watu watakuwa waiangalii sana, sababu inahisika kwamba ni kitu ambacho kimekuwa cha kujishusha thamani zaidi, ama watu wamekuwa wakijitoa ufahamu sana.
Hamna. Sawa
Ni hayo ndugu mfuatiliaji wa Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha turn on notification ili tuendelee kuwa sambamba mimi na wewe mpaka muda na wakati mwingine. Usisahau kudondosha comment yako. Bye.